Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu unapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nafahamu kwamba sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia habari hizi basi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia Instagram na Facebook page yetu pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Lakini je, unafahamu kwamba habari ya mjini kwa sasa imekuwa ni ishu ya Dulla Makabila pamoja na Haji Sunday Manara? Kwanza kabisa kabla sijafika mbali zaidi, mara baada ya watu wengi kuzungumzia swala hili akiwemo Mwijaku mwenyewe, kwanza Haji Manara amekanusha kumshtaki Dulla Makabila. Amesema yeye hajamshtaki popote na wala hajampeleka kituo cha polisi, isipokuwa anatafuta huruma kwa watu. Kwa nini amesema hivyo? Amesema yeye hakumpeleka Dulla kwa sababu yeye ametukana, isipokuwa askari polisi walipiga simu kwa Zailisa wakimuuliza na wakiamini kwamba kuna jinai inaonekana mara baada ya picha na message za vitisho ambazo wameziona katika mitandao ya kijamii, huku Dulla akisema atazisambaza baadhi ya picha zake Zailisa na mambo kadha wa kadha. So amekanusha Manara kwamba yeye hajampeleka ama hajamshtaki Dulla, isipokuwa ni askari polisi wameona kuna haja ya jinai ndani yake. Mange Kimambi tunafahamu namna ambavyo ameshuka na kumtetea Dulla, lakini pia Bin Kazumari tumemuona pia vile vile kazungumza ya kwake, Jemedari Said pamoja na semaji la Simba ama semaji la Kafu Ahmed Ali na yeye pia alizungumza kwake. Mwijaku DC wa Instagram na yeye sasa, huyu yeye ndo ameamua kuchafua kabisa, yani yeye hajali nani atasema nini, lakini ameamua kuyatoa ya moyoni, ameamua kutoa ukweli wote ambao yeye anaamini huu wa Tanzania wanatakiwa kuufahamu ama wanatakiwa kuujua pia vile vile. Kupitia kurasa yake wa Instagram ameweka picha ama posti mbili, zote zinaonyesha ni kwa namna gani analizungumzia swala hili. Cha kwanza aliweka picha ya Haji Sunday Manara akiwa na mchumba wake Zailisa, akaandika fact: adui ya maibilisi anaposhindwa kushawishi kujiunga naye hutumia uongo ili aweze kufanikisha. Anasema mke wa Potifa aliposhindwa kumshawishi kijakazi Yusufu alale naye, alimsingizia kuwa alitaka kumbaka. Mafarisayo walivyoshindwa kumtega Yesu Kristo walitumia uongo mbele ya Pilato. Serikali ya kibaguzi ya makaburu wa Afrika ya Kusini waliposhindwa kumnyamazisha Nelson Mandela walitumia kila mbinu ya uongo kumsingizia na kumpeleka gerezani. Adui hutumia uongo wowote ule kwa wale wote walioshindwa kuwapata. Uongo ama kusingizia ni silaha ya pekee ya shetani kwa wale alioshindwa kuwapata. False accusation ni dalili kwamba umefanikiwa kumkabiri adui. Zailisa, adui anapotumia uongo kukusingizia na anapokabiliana na kila hali ya shida, usikate tamaa, jipe moyo, cheza kwa furaha, upo katika payroll ijayo ya Mwenyezi Mungu and you are due for promotion. Usipigane na adui yako kwa silaha kubwa. Focus, focus, focus. Hiyo ya kwanza, lakini hakuishia hapo. Baadaye akaweka picha inayoonyesha zipo tatu, zote zinamuonyesha Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Alafu akaandika katika fact, dhamira yangu katika maisha sio tu kufurahia maisha, lakini kusaidia wengine kuhusu furaha ya maisha yao. Utu ndio lugha pekee ambayo kiziwi anaisikia, kipofu anaiona, mwenye ukoma anahisi na bubu anaizungumza. Kama kila mmoja wetu atatenda wema kwa mtu yeyote na kupata asante tatu kila siku, basi tutakuwa tumekamilisha lengo la utu na kufanya dunia sehemu nzuri kabisa ya kuishi. Nyakati hizi kuna watu wengi sana, ila binadamu wachache mno. Albert Einstein alipata kusema, ninapenda ubinadamu lakini nawachukia sana wanadamu. Umejua hekima yake? Waefeso 4:2 inasema hivi: muwe wanyenyekevu, wapole, wenye subra, kuvumiliana ninyi kwa ninyi katika upendo. Wenye upendo wamebarikiwa. Pendaneni ndugu zangu, msifikie huko. Sasa ya kwanza Ni kama anampa moyo Zailisa na kwamba licha ya yote ambayo yanaendelea, licha ya yote haya ambayo amejitokeza aliyoyafanya Dulla Makabila, yeye aendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine leza likampata. Lakini hii ya pili amekuja kuwaasa ama kuwaonya na kuwaeleza ukweli Dulla Makabila pamoja na Haji Sunday Manara kwamba ifike mahala sasa wapendane, waache chuki. Huyo ni DC wa Instagram Mwijaku. Baadaye akaendelea na ngoja nipite na comments baadhi huko. Amesema neno nimelibariki na limebarikiwa haswa. Mwingine anasema love you so much. Huyo akasema Mwijaku, baada ya kujenga gorofa umeanza kuwa na hekima kama za kina GSM na tayari I mean na try again. Mwingine akasema yule ni mzee alafu anataka kushindana na vijana. Pele alimkuta limemkuta mkunaji. Mwingine akasema safi sana kwa ujumbe mzuri, kama wa akili basi wataishi, wana akili basi wataishi nao. Mwingine anasema hii bato asiye na hela mwisho wa siku ndo atakayeumia. Mwijaku, lakini Manara naye mbona ni mjeuri sana? Sawa, nimeheshimu ulichokisema, wapendane. Mwingine anasema kuvumiliana kusio upande mmoja tu, ni pande zote mbili, sio mmoja anadharau wenzake, akidharauliwa yeye anatumia mabavu. Mwingine akasema babu, chagua upande, usituzungushe kwa maneno, ni timu Dulla au mzungu, kwa sababu hayo unayoyafanya wala hayana ugeni, kila mtu yameshamfika na kupokonywa mpenzi na kila mtu ana namna yake kwenye kulipambania penzi lake, ila ili la kupelekana polisi ni ushamba kabisa. Mwingine akasema kama unasoma comment hii, naomba ukumbuke kwamba aliyoyaandika Mwijaku ni tofauti na atakayoyaongea mkikutana naye, niaminini mimi. Hivyo ili kulinda hekima aliyoiandika Mwijaku, basi naomba ndugu waandishi wa habari msimuoji Mwijaku kwa sasa, mpeni nafasi, mpeni muda aweze kutulia kabisa. Mwingine akasema da, kwa hekima hizi utajenga na gorofa lingine kaka yangu, inshallah Mwenyezi Mungu akubariki. So Mwijaku amepata positive orientation kwa watu wengi sana. Majibu ya watu wengi yamekuwa ni very positive kwa upande wake, na ni moja kati ya watu ambao nadhani katika hili bato basi yeye amekwepa kabisa kuchagua upande. Ameamua kuwa mpatanishi ama msuluhishi huru kabisa pasipokuwa na upande wowote ule. Mwijaku yeye ameamua kuwa peacemaker badala ya kuwa na upande wowote ule. Lakini tuna jambo la kujifunza pia juu ya haya yote ambayo yanaendelea. Mwijaku kampa moyo Zailisa kwamba yawezekana Dulla anatumia uongo na mambo kadha wa kadha, lakini comments zilizoshuka pale chini sijapenda kuzisoma kwa sababu zingine zinaweza zikasababisha mambo mengine tofauti kabisa. Lakini kwa upande wa Mwijaku yeye anaamini yuko sahihi na mimi naamini yuko sahihi vile vile, kwa sababu hajataka kuwa upande wowote na ameamua kuwaweka sawa hawa ndugu, huku akisisitiza wapendane. Nami pia nasisitiza upendo, nasisitiza ndugu yangu Dulla Makabila, mpende kaka yako Haji Sunday Manara na maisha mengine yaendelee. Hii ni Hatua TV, una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.